Yes, ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As you know, Ney wa Mitego amefungua 2019. He's got a brand new record, Mbele kwa Mbele.
Yeah. Mbele kwa mbele.
Video imetoka tayari. Ney wa Mitego kwenye Friday Night Live.
Eh.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana. Shika hii mic, kuna ubaya.
Yes. Chukua bana. Hiyo mic alikuwa anaitumia Anita
Niambie.
Anita Chawote.
Chawote.
Rojiu.
Dada ana jina zuri sana. Ana jina zuri sana, wala asihangaike.
Asa yeye eti analiogopa ile Anita Chawote mzee wangu, unaonaje kwenye brand yake kimtaani ka Anita Chawote.
Tena nadhani ajitahidi kuimba. The way mlivyokuwa mnaongea, nilikuwa najua wale madada mieyusho wale.
Umeona eh? Anajitahidi kuimba.
Oya oya.
Kuimba anajitahidi. So wimbo wake nimeona kidogo ajitahidi
Yeah.
Yeah.
pia. Anita Chawote ndilo aendelee nalo.
Mkikisho huo.
Yaani nadhani ndio jina linafaa.
Yeah.
Yeah.
Limekaa Kiswahili, kila mtu atalipenda hata kama yeye sio Chawote.
Ndio.
Nimesoma mahali hivi karibuni mtoto wako Curtis anasema unasema hapendi kuona unashusha mlegezo.
Yeah, sure kabisa.
Kwa nini?
I don't know.
Anaelewa nini yeye kuhusu thugging yani?
Sijui kitu ambacho nadhani nilikuwa surprised siku ya kwanza. Nilikuwa nahisi labda anaweza kawa anaiga kila ninachokifanya.
Aha.
Alafu mimi nilivyosikia ito Curtis nikajua 50, nikajua atakuwa
Umeelewa?
Curtis.
50, yeah, sure.
Mnyamwezi au vipi bwana?
Yeah.
Nikahisi anaweza akawa ana copy kila anachokifanya, lakini kuna siku nilikuwa naondoka nyumbani, nimepita sebleni, yeye alikuwa amekaa sebleni na dada wa kazi na dada yake na baadhi ya watoto wengine wachache wachache walikuja kunitembelea. Ilikuwa weekend. Wakati natoka sasa nimefika nje, mara nyingi sana nikiwa naenda kwenye gari lazima atoke. Lakini nilivyofika kwenye gari, kabla sijapanda kwenye gari, akaja akasema dadi niage, kuna design huwa nawaaga watoto wangu, nisahau kumwaga. Nikamwaga, lakini akamwambia dadi pandisha suruali.
Du.
Basi
Akasema dadi umekaa uchi.
kuna uwezekano atakuwa alimuona mtu anaambiwa hivyo, kwako uchukule ule mfano ni mzuri kwako akauhamishia kwako.
Yeah, sure.
Kwamba hiyo ndio njia sahihi kwa watu kuvaa nguo.
Inawezekana, inawezekana for real kabisa. Nilikuwa surprised, nikamwambia wewe nani amekufundisha?
So kitu gani kimebadilika kwenye wardrobe yako sasa hivi? Umeenda kununua mikanda kwa sababu sometimes huna mkanda ndio maana suruali inashuka na vitu vingine. Umebadilika, utafanyaje sasa ndani ya nyumba wakati unatoka milegezo nini?
Au anavaa jinzi size yake.
Nadhani nimekuwa care. Napohisi kuna watoto, napohisi watoto wangu wapo, nakuwa makini kwenye kila kitu, yani kwamba nadhani sasa wanaona na wameshaanza kukua, wanajua hiki kizuri, hiki kibaya.
Yeah.
Yani baada ya kuiga, unajua wao, yani Katsi amekuwa
Anaelekeza.
ananielekeza. Nimekuwa muoga kiukweli kabisa, nimekuwa
Yeah.
Lazima.
muoga.
Tumemwona Mr. T-Touch kwenye video mpya ya Mbele kwa Mbele. It was crazy, it was such a surprise.
Nimeona mzangu Sabit hapa.
Naingia YouTube naona watu pia wana comment pale kama umemwona Mr. T-Touch bonyeza like. Mr.
Au tunamuona Mr.
T-Touch na Ney wa Mitego.
T-Touch tuna comment wapi? Unajua comment za Insta zile za kimiaisho.
Eti mashabiki wa Mr. T-Touch tuna like wapi na issue zingine kama hizo.
Tuna like wapi?
Mr. T-Touch ameisha pia studio yake ilikuwa upande huu wa Mwenge Mwenge, sasa hivi imehamia Sinza pia. Umeona bana, so I think ni mwaka mpya na mwaka tofauti kabisa kwa Mr. T-Touch.
Yeah.
Alikuwa anaumwa sana wiki hii lakini inaonekana kama anaanza kupata nafuu.
Yeah.
Nimeongea naye leo. So what's going on Ney? Kitu gani kaendelea na Mr. T?
Ni kazi. Mimi nilifika time nimwambia Hanscana nahitaji Touch awepo kwenye video.
Okay.
Safi sana.
Hanscana ulimwambia. Okay.
Nahitaji Touch awepo kwenye video.
Hanscana ndo akamtafuta Mr. T.
Au wewe ndio ulimvutia waya mzee wangu?
Akamtafuta. No. Yeah, alimtafuta.
Hanscana akawa na authority gani na mamlaka gani ya kumwambia Mr.
No, tunalipana.
T njoo? Aha.
It's a business. Yeah.
It's a business.
Yeah.
Na alijua kabisa anakuja kwenye video ya Ney wa Mitego.
Yeah.
Sema lazima aje na mabausa kweli hiyo.
Okay. So Hanscana ndo amemalizana na Mr. T kwenye swala zima la malipo ya kufanya cameo kwenye video yako.
Yeah.
Okay? Wakati Mr. T yupo kwenye mazingira ya video, wewe ulikuwa wapi?
Mimi ngoja niangalie kama T-Touch ka share
Nilikuwepo. Mimi ndio niliongea na Touch. In short ni kwamba mimi na Touch tumetoka mbali.
Okay. Ile nalielewa ile.
sana. Umemtoa chingo sana mzee
Umeelewa?
Ndio.
wangu Sabit.
Nikizungumza hivi industry nzima inajua.
Yes.
Watu hawajui ilikuwaje tukaamka tukasema this time tuna Free Nation. Ndio maana tangu ugomvi wetu ulivyoanza mimi sijawahi kuongea chochote.
Kweli.
Kweli.
Nimekuwa ni mtu wa kuambia it's okay. Cause namjua ni ndugu yangu.
Kono la jini anajiita hapa nimeona.
Yeah.
Ila hajashare mbele kwa mbele kwenye Instagram yake nilikuwa namwangalia hapa.
Ni mwanangu. Sitaki kuongea mengi leo. Tutakuja, tutazungumza everything. Yani tutaomba time ya kutosha kwenye final, tutazungumza. But niseme tu peace. We got
Labda
Na
peace.
nijue
mimi ninachotamani kama FNL tuifanye akiwa studio session, Touch anatengeneza mambo, huwa anaingiza madude au bwana, yani nilipigwa collab afu FNL mimi nawawakilisha.
Yeah. It's okay.
huo muda unao wa kusubiria amalize beat na wewe amalize vocal.
Nafanya coverage, ndo kazi yangu sasa hivi. Sasa mimi naenda masaa kidogo, ila studio kuna vitu vikali.
Si siku nzima. Anyway, nani aliwaleta pamoja?
Gani mdau gani alioleta pamoja?
Da.
Tuambie tu, tunajua kuna mtu mmoja anayejiweza sana, anajitambua sana, aliona kwamba ili jambo lazima liishe, ni nani?
Lazima itakuwa tu.
No, hakuna mtu. Ni ilifika time tu kwamba nadhani automatically hivi vitu vipite.
Inatokea.
Tuishi kama familia kama mwanzo, hata tusipofanya kazi but we got peace fresh.
Shida. Nimeambiwa kwamba tayari kuna mipango ya kurekodi ngoma na T au tayari mmesharekodi ngoma na T.
Nadhani tukiwa pamoja, tukiwa tunazungumza, itakuwa ni nzuri zaidi.
Gana mimi I can't wait.
Yeah.
Nataka kujua, I have to be real with you, Nay. Nataka kujua maproducer ambao umekuwa ukifanya nao kazi kwa muda mrefu, producer wako mwenyewe atalichukuliaje hili swala kwamba unarudi kufanya kazi na Mr. T? Ndio kwamba unamtegemea sana kwenye career yako, ndio urafiki mwingi
Au kiwango cha sasa hivi hakijamvutia, imebidi arudi kwa T-Touch.
au ndio ushosti mwingi sana, yani hataelewa yeye kibiashara na kirafiki pia.
Ndio.
Nadhani hatujaweka, haimaanishi kwamba mimi na T tunarudi kufanya kazi. Umeelewa?
Yeah.
Ndio maana nikasema siku tukipata time tukiwa pamoja kwenye interview, unamuuliza Mr. T hili najibu hili, mimi najibu hili, inakuwa ni better zaidi.
Yeah.
For this time maybe inakuwa sio time, maybe tumeelewana tu.
One time nilishai kulalamika sana juu ya wasanii wa Bongo Flava kutokukamua vizuri nyimbo zao, haswa zinapokuwa hit song. Inapokuwa hit nje, labda South Africa, Nigeria na Marekani, unamwona msanii anaondoka kwao na anakaa kwenye nchi nyingi tofauti au kwenye miji tofauti miezi 4 au mwaka mzima akifanya show kwa ajili ya ile hit song ili kuhakikisha anapata pesa nyingi sana kupitia wimbo mmoja.
Zaidi ya miezi 4.
Yeah.
Ndio.
Ndio kitu ambacho Ney wa Mitego tunamwona anakifanya mara nyingi sana kwenye nyimbo zake. Akitoa hit anaenda mikoani, wapi, vijijini kwenda kufanya show.
Hiyo kweli.
Leo aliongea akasema kwamba kuna siku alishai kufanya show ikahudhuriwa na watu 150. Pamoja na umaarufu wake wote na makiki yote ambayo amepitia, Ney wa Mitego alipata watu 150 kwenye show. Ulijisikiaje ulipojikuta kwamba Ney wa Mitego True Boy watu 150 hao mwanangu, 150,000 kama kiingilio kilikuwa shilingi 10,000.
Laki na nusu imezidi bwana, hapo bukubuku tu.
Kama milioni 1.5.
1,500,000 bwana. Mzangu mimi kwenye hela niache. Kwenye hela niache.
1,500,000.
Wanasema sio kila show huwa inajaza. Alafu sehemu ambayo nilikuwa nimeenda kufanya hiyo show kwanza kabisa, ilikuwa ndio sehemu ya kwanza show ya wilayani. Kwanza kabisa walikuwa hawaamini, wanasema how Nay anafikaje? Yaani walikuwa hawaelewi kitu kama hicho. Kuna baadhi ya wasanii walishazoea kuwaona tap tap, lakini msanii mkubwa kama mimi kwao yani ilikuwa ni uongo kabisa.
Baba Yaga.
Sasa kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza, yani hivi ni vitu ambavyo nasema vilisababisha show haikuwa nzuri. Kwanza walikuwa hawaamini.
Pia ilipigwa lakini.
PA ilifanywa, lakini mimi kwa sababu nilikuwa bado sijakuwa na uzoefu sana na hivyo vitu, nilikataa kwenda kwenye PA. Kwa sababu bwana, huku watu ni lazima wakuone ndio waje kwenye show, kwa sababu kwanza hawaamini.
Mzangu.
Kitu gani kinawafanya sawa wasanii wengi sana wanabaki kuwa Dar es Salaam tu, hawataki kwenda kwenye hizo location wakati ndo penye pesa?
Hakuna mtu aendi, me I'm telling you.
Watu wana kimya kimya mzangu.
Hakuna mtu aendi.
Watu wanaenda kimya kimya.
Ila waposti tu.
But wengi hawafaulu.
Ndio maana huwezi kuona picha imeenda mtandaoni.
Nakwambia hivyo. Ukijaza utaposti tu. Ukijaza ndio CV mzee.
Bwana. Watu waenda chaka.
Kwamba nimejaza mnasemaje? Umeelewa? Mimi napendwa vipi? Unaweza hivi? Umeelewa? Hata promoter anajua kabisa nikimpeleka msanii fulani sehemu fulani tapata hela yeye mwenyewe peke yake, lakini 80% na kuhakikishia wanafanya tena, wengine wanakaa sana huko, but haziwi kama ambazo maybe mimi nafanya.
Sio za Instagram.
Yeah.
Mbele kwa mbele kwa ya Ney wa Mitego kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV, the video inaenda hewani muda huu.
Gachi B.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili ya moto. Kale kamchezo hakana ubairi, maana kwenye baridi kananipaga mi kajoto chapo mwendo bwaga manyanga, pesa ya Simba leo na bet kwa Yanga, kisanga majanga, vita ya bunduki we unakuja na utamu wa tobo ni kutoboa, mashine isage na kukoboa, kisu cha kukata dodo ni shakinoa, maana sitomaliza kwa kudonoa. Slow down, punguza pupa, huyu mpe yule snitch tunamluka. Rasta bange, chaga duka, sasa yataki kulinda siku hizi anataka kusuka. Woga kitete, nuna wacheke, wanuko mbele kwa mbele, Mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele. Wamani
Yes, mbele kwa mbele ya Ney wa Mitego, na ndio imefungua of course mwaka 2019 kwenye muziki wake.
Yeah man. Kwa sasa hivi ni mbele kwa mbele 2019.
Nimezingua juzi kati nikawa namcompare Ney wa Mitego na Drake bana, watu wamecatch sana.
Eh? Ile jinsi kama anaimba hivi siku hizi.
Anaimba uko na rap, unaona bana, yani za kina Nicki Minaj nini, za kina Future nini.
Ndio.
Yeye unafanya mziki mwingi, una mix nini.
Hivyo wanafanya vitu vingi.
Watu wamecatch sana yani. Huwezi kumcompare huyo Domo na Drake. Ah! Mimi nikasema kimuziki muziki jamani, yani sio kwamba yani mafanikio ya Drake kwamba Ney wa Mitego anang'oa bebe kali kama za Drake.
Ila tu
Nay hawezi fanya hayo mambo.
ndio.
Nay hana hela kama za Drake.
Wewe utaratibu kwanza. Bila kupepesa.
Acha nikae kimya.
Lakini ule uimbaji yani kwamba ana mix hivi rap na kuimba kwa sababu anataka ngoma zake ziwe zina vibe, ziwe zina flavor nyingi na zinaenda.
Yeah. Na zinaenda. Mimi nakwambia tokea mwezi wa 11 ngapi alivyoanza kutoa back to back hizi, ngoma zake nyingi sana zimeenda.
Ndio.
Sure.
Kabisa.
Back to back bila kujali ngoma ni hit au sio hit.
Unaipandishia.
Unaipandishia hii system, nimeona wasanii wengi sana wanaitumia. Ina gharama kiasi gani? Kwa sababu unaweza ukatoa ngoma na umegharimia sana video alafu isiwe hit, alafu kuna
Yeah.
Yeah.
wasanii wanapotea kabisa.
Inawaumiza.
Inawafanya wanajisikia wanapotea kabisa. Lakini kuna wasanii ambao nimeona wanaweza. Nataka kujua gharama yake na cost zake, kwamba unatoa back to back ngoma at the same time, ngoma inaweza ikawa so hit ila unaendelea kufanya.
Back to back ni nzuri, but tatizo moja tu, unapofanya back to back lazima uwe umejipanga kwamba nitaenda 1 2 3 4, naangalia upepo ukoje. So upiga back to back, kuna moja itakuwa kubwa, itabidi tu usubiri.
Yeah.
Umeelewa? Mimi nimepiga back to back kuanzia mwezi wa 9 pale, nimetoa alisema kuna maisha magumu michano, imekuja mbele kwa mbele, nadhani ni wimbo ambao sasa unaniambia hebu chill kidogo.
Watu wana relax kidogo.
Umeelewa? Huwezi kupiga, huwezi kuidondoshea ngoma hiyo kwa sababu tayari ni ngoma ya watu.
Najua. Hiyo najua Februari vimeo vingi sana.
Yani ishakuwa nyimbo ya watu. Kwa hiyo hiyo back to back ni lazima kuna sehemu utagota kama kweli unafanya back to back ya timing kwa mangoma kali, lakini kufanya back to back kwa sababu nimerekodi wimbo naenda kushoot video natoa nafanya back to back, hata kama ngoma sio kali, maisha yako ni mafupi.
Unatoa tu. Na wewe nitoe.
Safari ya back to back inaishia pale tu na utabaki hivi kwa sababu utakosa hela kushoot, utakosa hela promotion.
Yaani pumzi inaweza ikawa fupi, lakini mimi naamini mbele kwa mbele huwezi kwenda BASATA.
Yeah, sure. Kabisa.
Wasanii wa rap na hip hop na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanarekodi ngoma ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zinakosoa sana mambo tofauti ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu, serikalini na issue zingine kama hizo kwa viongozi wetu. Siku hizi wanatumia metaphor nyingi sana, ujumbe wanaoficha sana kwenye nyimbo zao. Wakina Roma, wakina Stamina wanaficha sana ujumbe kwenye nyimbo zao, sio kama zamani, ule uhuru umepotea kabisa.
Wale.
Na naweza nikasema kwamba mwaka 2019 tunaona tusizione kabisa hizo nyimbo.
Yaani inaitwa
Metaphor. Metaphor ni jinsi gani ambavyo msanii wa hip hop anaficha
metaphor. Okay.
Ana maneno.
ujumbe ndani ya mistari yake.
Okay.
Umeshanielewa eh? So
Niko darasani pia hapa.
Ney wa Mitego, nataka kujua mipango yake. Kuna ngoma ambayo itatoka ndani ya mwaka huu ambayo kwa namna moja ama nyingine itakukutanisha wewe na BASATA, itakukutanisha wewe na labda na Oysterbay Polisi Central. Nataka kujua kama kuna ngoma yote ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa wazi sana kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea.
Au tutapigwa za kubang bang.
Yani unajua kitu kibaya zaidi, kila mtu anajua imefika time watu hawataki kusikia vitu ambavyo viko wazi sana. Umeelewa? Yani hilo liko wazi. Unaweza ukatoa nyimbo kwamba umeongea vitu viko wazi vinaonekana ni hivi na sio shida, but wanajua kuna watu watareact. Umeelewa?
Ndio.
Tunajaribu sasa kujiepusha huko kwa sababu kwanza ina cost. Unakuwa kwenye stress kubwa. Umeelewa? Alafu familia pia, kwa mfano mimi naweza kusema labda mi sijui namba 1, sijui namba 2, sijui 3 kwenye
Mmoja wewe.
Ah, wewe nambari 1 kwa BASATA baba. Ah, wewe.
kukumbwa na hayo maswala, lakini si kitu ambacho nakipenda. Sikipendi kwa sababu mi pale nakuwa nimetumia gharama. Umeelewa? Nakuwa nimefanya promotion, nimeshoot video, naanza tu wanakuja wanaiattack. Ujumbe ambao nataka watu wangu wafikie unakuwa hawaupati kwa uhuru kwa sababu ikishafungiwa tena inakosa airtime.
Oh, tukirudi tutaliongelea hilo kwa upande wa faida anayoipata kwa kiki lile la story hizo baada ya short break.
Tutajua.